www.radiomwangaza.co.tz. Karibu sana hewani, kipindi ni Muungurumo wa Sifa. Kama ndio kwanza unaungana nasi msikilizaji, basi tukukaribishe sana tuweze kusafiri pamoja mpaka hapo saa 7 kamili za mchana. Naitwa Ndahani Lugunya, kaka mdogo, lakini nyuma ya kamera hapa yupo Nemes Victor Michael, kaka mkubwa. Karibu sana. Kipengele sasa ni kipengele cha siku, na kama ilivyo ada, basi siku ya Jumaa Alhamisi tunajifunza juu ya liturujia. Tunajifunza juu ya liturujia, na kumbuka awali nilikujuza kwamba ungana nasi tutakwenda kufahamu tuna nini juu ya liturujia kwa siku hii ya leo, na sasa ndio muda mwafaka sasa. Tayari baba misionari yupo ndani ya studio za Radio Mwangaza, na moja kwa moja basi baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za majukumu na utume?
Kwa kweli Mungu anatubariki, natumai pia ninyi watangazaji na hata wasikilizaji wetu walioko katika pembe mbalimbali za kanda ya kati na maeneo ya jirani. Mungu amewajalia pia afya na kuendelea vema katika wajibu wao wa kila siku.
Asante sana. Pengine leo katika liturujia tuna nini? Lakini kabla ya kutuambia tuna nini leo, tupe mrejesho wa kipindi kilichopita. Tulizungumza juu ya kitu gani kwa kukumbusha wasikilizaji?
Tuseme kwamba kama tunavyosema kwamba Alhamisi ni tunafundisha juu ya liturujia, na kipindi kilichopita kwa kweli tuliongea namna ambavyo maadhimisho mbalimbali ya tasaufi ya damu azizi. Katika maadhimisho hayo kuna vitu mbalimbali, kuna kusali tasbihi, kuna kusali litania, novena, sala kwa maombezi mbalimbali, kwa hata kupitia wale watakatifu ambao walitangaza na walienzi hiyo damu ya ukombozi. Katika Alhamisi hii, kwa kuwa tumesema kwamba liturujia ni maadhimisho ya hadhara, maadhimisho rasmi ya kanisa, na tunapoongea juu ya tasaufi ya damu azizi, kwa kweli sio tu maisha ya kiroho ya mtu binafsi, lakini maisha ambayo ni maisha ya kiroho ambayo yanajionyesha hata katika kuhusiana kila siku kwa mwanadamu. Na kwa hiyo tungesema kwamba kuadhimisha tasaufi ya damu azizi kuna dai maisha yote, na ndio maana hata katika kipindi cha leo tumeamua kwamba tuendeleze ile mada ambayo tuliifundisha Jumanne kwenye kipindi cha katekesi juu ya imani. Leo tutaangalia juu ya alama zingine mbili za tasaufi ya damu, yaani alama ya kikombe na alama ya mwana kondoo.
Asante sana. Basi leo tutaangazia hizo alama nyingine za tasaufi ya damu ambazo ni kikombe na alama ya mwanakondoo. Na msikilizaji na mtazamaji sasa wa Mwangaza Digital ambaye atatazama kwa baadaye baadaye hivi, kuna kikombe hapa na alama ya mwanakondoo. Bila shaka utakwenda kutufafanulia vizuri kabisa. Na tukianza sasa na kikombe, kinahusika vipi na tasaufi ya damu ya ukombozi?
Hilo ni swali zuri sana, hasa katika mazingira yetu na hata hizi nyakati zetu, kwa sababu siku za karibuni si tulishuhudia hapa Tanzania vikombe vingi tu. Licha ya vile vikombe tulivyovizoea katika majumba yetu, kuna kikombe cha maji, kuna kikombe cha chai, kuna kikombe cha uji, lakini pia vilizuka hata vikombe vingine, sijui kikombe cha babu, kikombe cha bibi. Kwa hiyo katika utitili huu wa vikombe, kwa kweli ni muhimu sana tufafanue sisi tunaposema kikombe cha damu ya ukombozi tunamaanisha nini. Kwa ujumla basi tuseme kweli kwamba kikombe ni alama ya tasaufi ya damu, kwa sababu inaeleleza, inatambulisha mambo hasa manne. Inatambulisha mateso, kwamba damu ilimwagika. Inatambulisha baraka, kwa sababu ni alama ambayo Mungu alipenda itumike. Lakini pia hata kuna kumbukumbu na kuna matumaini. Na katika juma la damu azizi ambalo wanafamilia wa damu azizi wa kanda ya Dodoma waliazimisha toka tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu pale parokia Mtakatifu Gaspari Makole. Kwa kweli aliyehudhuria basi alikuwa amepata bahati, kwa sababu wamisionari wa damu azizi katika kongamano au fursa ile walielezea vizuri sana maana ya kikombe na kalisi. Kama nikieleza hata kwa kifupi tu bila kuingia katika mambo yote kwa sababu yanahitaji muda mrefu zaidi. Siku ya kwanza ya ufunguzi katika misa Huyo padre aliyeongoza ibada hiyo, padre kiongozi wa wamisionari wa damu azizi ya Yesu hapa Tanzania, Padre Vedasto Ngowi, alifafanua vizuri sana matumizi ya alama au symbols katika maisha yetu ya kawaida. Na siku ya pili yake misionari mwingine Padre Vincenzo Bozeli, misionari tena wa damu azizi, akaeleza vizuri kweli kwamba kikombe katika Agano la Kale kina maana gani. Akaeleza kwamba kuna viashirio vya matumizi ya kikombe katika Agano la Kale. Akatoa mfano, kwa mfano kitabu cha Kutoka sura 24 aya 3 mpaka ya 8, pale tunaambiwa kwamba hii ni damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi. Na Musa anatwaa ile damu anamwaga kwenye altare na anawamwagia watu kama alama ya agano. Musa asingeweza kuwamwagia wale damu tu kienyeji, alitumia chombo fulani, iwe ni bakuli au iwe kikombe kabisa, lakini iliashiria kikombe kinachotumika kama alama ya makubaliano ambayo au agano ambalo Mungu anafanya na watu wake.
Ndio.
Na siku ya tatu yake Padre Felix Mshobozi, misionari mwingine wa damu azizi, alielezea vizuri juu ya kikombe cha Agano Jipya. Na alieleza kwa kweli utajiri wa vielelezo vya kikombe vinavyopatikana katika hiyo Agano Jipya, na hasa wakati ule Yesu akiwa katika karamu ya mwisho. Tunaweza hata kunukuru kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya 16 hadi 17, pale ambapo Paulo anauliza vizuri sana, anasema kikombe hiki cha baraka ambacho tunacho kibariki, je, sio ushirika na damu ya Kristo? Kumbe kikombe kinahusiana na damu ya Kristo. Anauliza tena Paulo, je, mkate huu tunao umega, je, sio ushirika na mwili wa Kristo? Kumbe kweli Agano Jipya linatumia alama ya kikombe. Na hatimaye katika siku ya nne ya kongamano lile, basi wamisionari wa damu azizi tena wengine, Father Epitas Makala na Brother Benedict Maganga, wakaeleza juu ya tasaufi ya damu azizi na hasa kikombe, alama ya kikombe katika maisha yetu ya kawaida. Natumai kwamba mpendwa msikilizaji, hata kama alikosa kongamano lile, anayo fursa bado ya kujifunza juu ya kikombe katika kipindi hiki, lakini pia tumwalike asikose kongamano jingine litakapotangazwa linalohusu tasaufi ya damu azizi ya Yesu.
Sasa mara baada ya kufahamu tasaufi ya kikombe namna ambavyo kinahusika na damu ya ukombozi, pengine tufahamu mamlaka fundishi ya kanisa inasema nini juu ya kikombe cha damu ya ukombozi.
Hapa ningependa nimfahamishe hata vizuri mpendwa msikilizaji wetu, tunaposema mamlaka fundishi tunamaanisha nini? Kwa kweli tunamaanisha kile ambacho kwa Kilatini kinasemwa magisterium fidei. Yani ni mamlaka inayohusika kweli na mambo ya kiimani. Kwa hiyo mamlaka hiyo iko kuna ile ya kawaida, yani na ile rasmi. Ile ya kawaida papa anaweza hata kuwa peke yake, na hata ile rasmi papa anaweza kuwa peke yake. Lakini basi kuna mamlaka tena fundishi nyingine, papa akijumuika na maaskofu, kwa mfano wamejumuika katika mtaguso, kile wanachokisema basi kinakuwa ni sehemu ya hiyo mamlaka fundishi. Basi mfano wa mamlaka fundishi ya papa peke yake ni ile ambayo anayetekeleza anapoandika barua mbalimbali za kitume, na pale ambapo yeye papa anatamka maneno yanayohusu imani na maadili, akiwa tunaita kwa Kilatini ex cathedra, akiwa katika kiti chake cha upapa. Na nyingine basi ndo tumesema kwamba katika mamlaka hiyo ambayo papa anatumia kufundisha, kwa kweli mapapa wengi wameandika mengi juu ya kikombe cha damu ya agano, lakini hata damu ya ukombozi. Na mfano basi wa mamlaka fundishi ambayo papa anajumuika na maaskofu wengine ni kwenye mtaguso, kwa mfano ule wa pili wa Vatikano, mtaguso ambao ulikuwa na mafanikio makubwa sana, kwamba uliongozwa kwa nyakati mbili tofauti na mapapa wawili, Yohane wa 23 na hatimaye Paulo wa 6. Na huo mkutano ulikuwa na awamu 4, wakatoa nyaraka 16. Katika hizo nyaraka 16 tulipata utajiri mkubwa sana, kwa sababu Walihimiza juu ya nafasi ya kwanza hata ya neno la Mungu, walihimiza juu ya mapokeo matakatifu na walihimiza juu ya liturujia ambamo fumbo la Ekaristi linafafanuliwa. Na tukiongea juu ya fumbo la Ekaristi, kwa kweli tunaongea juu ya kikombe cha wokovu. Hiyo kwa kifupi basi naweza kusema juu ya hiyo mamlaka fundishi inavyotueleza kuhusu kikombe.
Haya, shukrani sana msikilizaji. Kama ndio kwanza naungana nasi, basi hewani kipindi ni Muungurumo wa Sifa, na siku hii ya leo kama ilivyo ada, siku ya Alhamis tunajifunza juu ya liturujia, na leo ni juu ya tasawufi ya damu azizi na alama zake, kikombe na mwana kondoo. Lakini tumeanza kikombe, tunakwenda kufahamu pia na alama ya mwana kondoo. Baba, pengine tufahamu mara baada ya kutuelezea juu ya mamlaka fundishi ambapo basi inatambua juu ya kikombe cha damu ya ukombozi, pengine juu ya mada ya kikombe, wao wanateolojia wanasema nini?
Basi tunaposema wanateolojia, kwa kweli tunamaanisha wale ambao wana ujuzi juu ya elimu inayomhusu Mungu. Na kati ya wanateolojia wengi, kwa kweli wengi wao wameongea juu ya sadaka ya Yesu, na kwa hiyo wanagusia juu ya kikombe. Lakini katika kipindi hiki tungependa kwa namna ya pekee kumtaja mwanateolojia moja anaitwa Robert Schreiter. Huyu ni misionari wa damu azizi ya Yesu ambaye kwa kweli anaelezea kwa ufupi juu ya umuhimu wa kikombe kwa namna mbalimbali. Kikombe anasema ni kama kipimo cha hatima ya mtu. Anasema kwamba kikombe kilichotolewa kwa Yesu kilikuwa ni kikombe cha mateso. Hatima yake ilikuwa ni kuteseka kwa niaba ya wanadamu wote. Kwa hiyo akiona tu kikombe kinaashiria mateso ya Yesu. Lakini ili kuelewa hilo vema, inafaa sana, anasema Schreiter, kutafakari juu ya umuhimu wa kikombe hata katika desturi ya Kiyahudi, katika ibada inayomhusu Mungu, ambayo ibada ambayo Wayahudi walitoa kama alama ya shukrani yao kwake. Na kwa Wakristo wa wakati wetu tunasema kwamba kikombe ni muhimu kwa sababu kinatuonyesha, kinatuelekeza juu ya Ekaristi. Ndio maana katika nyakati hizi zetu kuna waamini hata wanajaribu kuhoji, wanasema kama Ekaristi ni kwa ajili ya wote, ule ambao kwenye madhehebu mengine wanaita ushirika mtakatifu, kwa nini basi tusikomunike hata maumbo yote mawili? Unaona kwamba watu wanatamani kukomunika, lakini wakitaka kukomunika damu ya Kristo watakomunika kwa kutumia kikombe, kwa kutumia kalisi. Kikombe si kitu chenye kutazamiwa tena kwa mbali kwa waamini wetu wa leo. Basi kimewekwa mikononi mwetu ili kiwe sehemu ya adhimisho letu la Ekaristi. Na basi wengi hata katika vipindi vilivyopita waliuliza kwa nini tusikomunike pia damu ya Kristo katika hicho kikombe? Basi kama mamlaka ya kanisa imeacha hilo jukumu la kuwakomunisha watu Ekaristi kwa kutumia kikombe, imeacha ya mamlaka kwa kanisa mahalia, ili kwamba wachungaji kwa kadiri ya busara zao za kichungaji wawezeshe watu kutumia damu ya Kristo ambayo inaweza kutumika kwa kutumia kwa kunywa moja kwa moja kwenye kikombe, kwa hiyo kalisi, au wakati mwingine kwa njia ya kuchovya. Lakini itachovya hata na hiyo tendo la kuchovya linafanyika katika hicho kikombe. Na kama jumuiya zinazojitolea kwa damu ya Kristo, kwa kweli kuna hitaji sana, hitaji la kutafakari vya kutosha juu ya kwa nini au nini kinamaanishwa na hiyo alama ya kikombe katika maisha yetu ya kiroho. Niseme kwa hakika hakuna kilichobadilika katika mafundisho, lakini tofauti ya mfano ni kubwa tunapotumia alama na ambapo hatutumii alama. Lakini bado tunalo jukumu la kuona kwamba kile kikombe tunachokitumia katika maadhimisho ya ibada sasa kibebe alama yake katika maisha ya kawaida, maisha ya kila siku.
Asante. Pengine juu ya kikombe kuna tofauti yoyote inayoonekana kati ya himizo la jumuiya ya waamini kwa ujumla na himizo la Robert?
Tofauti ipo, ni ile ambayo inayohusiana hasa na maana ya kikombe chenyewe. Kwa Robert Schreiter, huyo mwanateolojia ambaye leo tunamweka hapa katika tafakari hii ya kikombe, Kwa kweli yeye anasema kikombe ni hatima ya kipimo, au tuseme kikombe ni kama ishara ya ushirika. Kwa hiyo unaona kwamba tulisema kwamba jumuiya ya waamini wangependa tu kwamba watumie damu ya Kristo kwenye kikombe, lakini kumbe Robert Schreiter anasema ni kweli licha ya hiyo, lakini lazima tunapotumia kikombe kitupeleke katika hatua nyingine ya kuona kwamba lengo la maisha yetu ni yepi, ni lipi. Tukitambua lile lengo la maisha, basi tunarudi sasa katika maisha ya kawaida. Sisi tutaishi kama jumuiya ya yenye ushirika, yenye umoja, yenye mshikamano. Schreiter Robert yeye anasema hivi kwamba sisi tunapotoa kikombe kama wahudumu wa Ekaristi kwa wengine, au tunapokichukua kikombe kile mikononi mwetu na kukishiriki, sasa anauliza maswali yafuatayo. Je, tuko tayari kukubali majukumu ambayo tendo lile linahusisha? Anauliza tena, je, tuko tayari kukubali kile ambacho Mungu anatuomba tufanye? Je, tuko tayari kuwa vikombe vilivyo hai ambamo Mungu humimina hatima hiyo na wito wetu? Je, katika kupeana na kupokea kikombe kutoka kwa wenzetu, tuko tayari kushiriki mizigo, mahangaiko ya wenzetu? Na kwa kifupi anachosema Robert Schreiter, anasema kwamba yote hayo yanatoa maana mpya kwa hata kwa yale maneno ya Paulo aliyowaandikia Wakorinto, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 27. Hapo Paulo anasema hivi: basi mtu yeyote alaye au anayenywea kikombe cha Bwana, basi kama anakunywa bila kustahili, huyo atawajibika kwa mwili na damu ya Kristo. Kumbe kweli mimi ninapokunywa damu ya Kristo kwenye kikombe kile cha ushirika, lazima pia nijihoji vizuri, nijiandae vizuri kwa lile tukio. Na licha basi ya ushirika ambao tumeutaja hapa, mwanateolojia Robert Schreiter anaongea pia juu ya kikombe cha mateso. Na anapoongea juu ya kikombe cha mateso anasema kwamba kikombe ni mahali ambapo hali yetu ya kiroho ambayo inahusisha mateso, lakini pia anaongea hata juu ya hali yetu ya kiroho inayohusisha baraka, tendo la kuwa pamoja, tendo la kumbukumbu, tendo la matumaini, tendo la kukutana kwetu. Kikombe kinachotolewa kwa wengi ni kikombe cha mateso, anasema Robert Schreiter. Maskini walikandamizwa, maskini wanatengwa. Na kwa sababu hiyo basi tunapoona kikombe cha ukombozi cha Kristo kitukumbushe kwamba kuna watu wanaoteseka, na kitukumbushe kwamba tunao wajibu kwao. Hivyo basi sisi tunaweza kusema kwamba sehemu ya wito wetu kama jumuiya kwa damu ya Kristo imekuwa basi ni kushiriki kikombe chao katika utume wetu wa kila siku, kujitolea kwa mfano kwa Maria katika nyakati zile kwa mitume, kutuhabarishe, kutuhamasishe na sisi kujitoa kwa wale ambao wanaoteseka katika jamii yetu. Leo hii kushiriki huko kikombe cha mateso kunaweza kuchukua namna nyingi na namna mbalimbali, hata kupitia majukumu yetu ya kila siku, kama vile Yesu alivyowauliza wanafunzi ambao walitaka kushiriki katika utukufu wake ikiwa wangeweza kwanza kushiriki mateso yake. Vivyo hivyo tunapaswa kujiuliza juu ya uwezo wetu wa kushiriki katika kikombe cha mateso ambacho wengine wamepewa, wanashiriki, lakini pia tunapaswa kuwanasua kutoka katika mateso hayo, na alama ya kikombe itatukumbusha hata wajibu huo.
Haya, tukizidi kusonga mbele na basi pia nafasi hii mwalike msikilizaji kama na swali aweze kutuma swali lake kupitia nambari ya ujumbe mfupi ya 0735787820, 0735787820 ndio namba ya kuweza kushiriki pamoja nasi kwa swali lolote kuhusiana na juu ya tasaufi ya damu azizi na alama zake, na kwa namna pekee leo tukijifunza juu ya alama ya kikombe na mwana kondoo. Karibu sana uweze kuuliza swali lako na baba atakwenda kulijibu. Baba, nikirejea kwako, pengine tuweze kufahamu kuna kielelezo kingine mwanateolojia anatumia kufafanua juu ya kikombe.
Basi hapo tunaposema mwanateolojia bado tunamaanisha huyo huyo padre misionari wa damu azizi anayeitwa Robert Schreiter. Yeye anazungumzia pia juu ya kikombe cha baraka. Hapo awali tulisema kuna kikombe cha ushirika, kikombe kinaashiria hata mateso, lakini pia huyo Robert anahimiza sana sana kwamba kikombe kile cha damu ya ukombozi ni kikombe cha baraka. Na katika mila kwa mfano ya Kiyahudi, kwa kweli kikombe cha baraka kiliinuliwa huku Mungu akisifiwa, Mungu akishukuriwa kwa mema yote ambayo ameutendea ulimwengu. Ukienda katika karamu za Kiyahudi, basi utakuta kwamba watakula, watakunywa vingi, lakini hatimaye basi kuna kikombe hicho ambacho tunasema ni kikombe cha baraka. Huenda alama hii na hata mshabiano katika mila na desturi zetu za Kiafrika. Ukienda katika sehemu ambazo wanatumia ile pombe ya sijui tunasema ya asili, usiite ya kienyeji. Achana na hizi bia hizi ambazo inakuja kwenye chupa imepimwa eti ya mtu mmoja tu. Lakini ukienda kwenye maeneo ambayo pombe inanywewa ile ya asili, utaona kwamba ile kata wakishachota ile linazunguka wanakunywa. Tuseme COVID kidogo ilituharibia mambo, lakini ilikuwa kweli ni kikombe sio tu cha ushirika, lakini ni kikombe cha baraka kwa wale wote wanaoshiriki kikombe kile. Leo hata sisi tunaendelea kuinua kikombe ili kukumbuka nini maana ya damu ya Kristo kwetu, nini maana ya damu ya Kristo kwa wokovu wa ulimwengu. Na kwa hiyo basi damu ile kwa kweli inashikilia ukombozi wa ulimwengu. Kwa sababu gani? Ni alama pia inayopelekea kwamba yule aliyemwaga damu yake, damu inayoelelezwa katika maadhimisho yetu na kile kikombe cha wokovu, kwa kweli alilenga kutokomeza dhambi na alilenga kutokomeza uovu. Na kwa hiyo ndio maana tunaweza kusema kwamba sasa ulimwengu umekombolewa. Umekombolewa kutoka dhuluma na umaskini. Lakini hapo ndo kama tulivyosema hapo awali, yeyote aliyeshiriki kikombe kile inapaswa ashiriki katika jukumu lile la kutokomeza dhuluma na umaskini. Kikombe cha baraka tunachokisema pia kinashikiliwa kwa jina la uumbaji wa Mungu, ni kazi ya Mungu, ili kile ambacho wanadamu wamejifanyia dunia hata ikapelekea kuharibika kwake, inapaswa mwanadamu huyo huyo akikumbuka kwamba Mungu anaupatanisha ulimwengu kwa alama ya damu inayomwagika, ambayo damu inayowasilishwa na kikombe kama tunavyotafakari hivyo, basi ajue kwamba kila mtu anao wajibu wa kushiriki kuiponya dunia kutokana na yale majeraha ambayo sisi wanadamu wenyewe tumesababisha. Kikombe hiki cha baraka kitusaidie kufikiria tena bado kwamba ulimwengu nao pia umepatanishwa. Upatanisho kati ya watu unaweza kufanyika kati ya wanaume na wanawake, lakini pia hata kati ya vikundi mbalimbali, kati ya nchi na nchi, na hata kati ya watu wa dini mbalimbali. Kikombe cha baraka kinatubariki. Kikombe kinabariki hata ulimwengu wetu. Na kwa kuzama katika damu ya Kristo, nguvu hii ya uzima ya damu itatufanya sisi tuwe viumbe vipya. Hilo ndilo ni lengo la Yesu aliponyanyua kikombe, akasema kwamba hiki ni kikombe cha agano jipya.
Haya, asante sana baba kwa ufafanuzi huo msikilizaji. Tunazidi kusonga mbele, lakini kwa muda huu basi tutapata mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuendelea na mada yetu kwa siku hii ya leo. Kumbuka tupo katika kipindi cha Muungurumo wa Sifa, na kama ilivyo ada siku ya Alhamisi tunajifunza juu ya katekesi, juu ya liturujia, na leo tunajifunza juu ya alama za tasawufi ya damu azizi na alama zake, ambapo alama ambazo tumeanza kwa siku ya leo pamoja ni kikombe na alama ya mwanakondoo. Na sasa tunaendelea na pale ambapo tuliishia. Kumbuka msikilizaji, ni saa 3 na ya mwisho wa kipindi hiki cha Muungurumo wa Sifa kuelekea saa 7 kamili za mchana. Tunazidi kukukaribisha na uweze kuungana pamoja nasi kwa nambari ya ujumbe mfupi ya 0735787820 kwa swali ama maoni juu ya kile ambacho kinazungumzwa kwa siku hii ya leo juu ya tasawufi ya damu azizi na alama zake, na kwa namna pekee tunajifunza juu ya kikombe na mwana kondoo. Karibu sana, bado upo nami, naitwa Ndahani Chikoti Lugunya, kaka mdogo. Tupo pamoja na Nemesis Victor Michael, kaka mkubwa kwa upande wa kamera, lakini tunaye baba misionari ambaye anatupitisha juu ya liturujia na kwa namna pekee kuhusu alama hizi Za tasaufi ya damu, kikombe na mwana kondoo. Baba, tumerejea tena. Hapo awali uligusia juu ya matumaini kama kielelezo cha kikombe, kama alama ya tasaufi ya damu. Nalo linagusiwa na mwanateolojia huyu Padre Robert.
Basi ni kweli kwamba mwanateolojia Robert Schreiter licha ya kueleza kwamba kikombe kinaashiria ushirika, kinaashiria baraka, lakini pia kikombe anaweka bayana kwamba kinaashiria matumaini na kinaashiria pia kumbukumbu. Anasema kikombe ni mahali ambapo kumbukumbu hukusanywa. Bakuli la kikombe huwaleta watu pamoja, huwaruhusu watu kushirikishana yale ambayo walionayo. Ni utambulisho wa jumuiya iliyo hai tuseme. Na kwa hivyo tunamwaga kumbukumbu gani kwenye kikombe? Kumbukumbu moja inawezekana labda hata kutukasirisha, au nyingine inaweza kutuletea ladha ya pekee, lakini kikombe kinapitisha yote, kinaweka mambo yote sawa, kama vile ambavyo pombe au kinywaji cha kumbukumbu kinavyotuweka pamoja, kinavyotushirikisha. Kushiriki damu ya Kristo ni kushiriki kumbukumbu yake, anasema Robert Schreiter, ili kwamba umbo la maisha yake liweze kuwa umbo letu la pamoja. Kadiri kumbukumbu yake inavyochanganyikana, yani kumbukumbu ya Yesu inapochanganyikana na kumbukumbu yetu, basi kunakuwa na mfanano zaidi kati yetu na Yesu, na kwa hiyo tunaweza hata kumwiga vizuri zaidi. Na ikumbukwe kwamba tokeo au toleo la Yesu la kikombe cha baraka kwenye mlo, kwa mfano ule wa karamu ya mwisho, ilitolewa kwa ahadi kwamba hata kunywa kikombe tena hadi wote watakapokunywa pamoja katika utawala wa Mungu. Hiyo ndiyo ilikuwa ni neno la Yesu katika ile karamu ya mwisho. Damu ya Kristo ni ishara ya matumaini kwetu. Damu iliyomwagika haikumwagika bure, iliongeza kitu fulani, sio tu kuvunja maisha ya mtu, lakini kwa maisha mapya inaendelea bado kufanya hivyo katika wale wanaoshiriki kikombe hicho. Na mara nyingi tunashindwa kuona jinsi ambavyo tumaini lilivyo muhimu, hasa ikiwa tunaishi katika maisha ya kustarehesha tu maisha yetu, au pale ambapo mahangaiko ya maisha yanakuwa makubwa zaidi, hatuoni tumaini ambalo Mungu anaweka mbele yetu. Hata hivyo, matumaini ambayo yanawategemeza maskini wengi wa dunia ni matumaini kwa sababu anatambua kwamba Mungu yuko kati yao, anawapenda, na alama ya uwepo wake kwetu ilikuwa ni kumwaga damu yake, damu ambayo leo tumesema inatambulishwa na kikombe cha baraka, kikombe cha uokovu. Na kwa matumaini basi tunaweza bado kusherekea hiyo alama ambayo Yesu anaweka mbele yetu. Tutaisherekea kwa kupambana na tabia zile zote zinazoenzi ubaya, ili kwamba matumaini yaweze kuzaliwa kati ya watu. Tunaongea juu ya matumaini yale ambayo yanayotuwezesha kugundua uzuri wa vitu, kufahamu hata ishara ndogo ndogo za wema, ishara kwa mfano vile tabasamu tu hata la mtu linatakiwa lianzishe alama mpya ya matumaini ndani mwetu. Kwa hiyo alama hiyo inatuhimiza bado kusherekea. Kusherekea nini? Sisi katika maisha tunasherekea zawadi ya uhai ambao Mungu ametujalia, na kwa hivyo furaha na kicheko chetu cha kila siku basi kiambatane na au kiongozwe na hayo mapendo ya Mungu yaliyojionyesha kwetu. Tunapohitimisha tafakari juu ya kikombe, alama ya kikombe, tukumbuke kwamba tasaufi ya kikombe ni tasaufi ya kuchanganyika, ya kushiriki pamoja. Ni tasaufi ya kukumbuka, lakini pia ya kutazama mbele, sio tu kusimamia yale ambayo labda hayakwenda vizuri katika maisha yetu. Damu ya Kristo inafanya hivyo, inawezesha kwamba sisi tuupate uzima. Damu ya Kristo inayo tambulishwa kwa kikombe ni fumbo, lakini pia inabeba maana hata kwa maisha yetu ya kila siku kwamba tunaweza kusonga bado mbele. Na hatimaye niseme kwamba tasaufi ya kikombe ni tasaufi ya kusherekea, ni tasaufi yenye jicho la utimilifu wa Mungu kupatikana katika mambo yote katika maisha yetu ya kila siku. Ndivyo ambavyo tunavyokuhimiza mpendwa msikilizaji, usikose kutafakari juu ya kikombe cha wokovu, kikombe kile cha ukombozi wa kila mwanadamu.
Na juu ya alama ya nne ya tasaufi ya damu azizi, yepi yanazungumziwa?
Basi alama ya nne ni alama ya upatanisho.
Lakini upatanisho kwa sababu ya mwana kondoo, na ndio maana tulisema toka hapo awali kusema kwamba alama yenyewe ni mwana kondoo. Huyu mwana kondoo haashirii kwamba tukamchome mishikaki. Alama hiyo mwana kondoo inaashiria kwamba Mungu anatupatanisha pamoja naye. Hii inatuleta katika ishara ya nne na ya mwisho, kama tulivyosema, ishara hiyo ya mwana kondoo na inayoashiria upatanisho. Mwana-kondoo anatajwa katika Injili kwa mfano ya Yohane. Mwana-kondoo hapo katika Injili ya Yohane, mkumbuke namna ambavyo Yohane Mbatizaji kwa mfano anapomwona Yesu anawaambia wale wafuasi wake, tazama mwana-kondoo. Na alama hiyo licha ya katika Injili, lakini tunaiona pia hata katika kitabu cha Ufunuo katika Agano Jipya. Na ni kumbukumbu moja hata inayoonekana katika kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini pia ni alama ambayo pia hata inatajwa katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro, katika nyaraka za Paulo, zinatajwa mara nyingi tu. Mwanakondoo wa Agano Jipya ni kielelezo cha Kristo. Amefananishwa Kristo na mwanakondoo aliyetolewa sadaka ya Pasaka. Ni sehemu muhimu sana ya uhusiano ambapo waandishi wa Agano Jipya wanaeleza kila mara matukio makubwa ya wokovu wa Israeli, lakini wokovu ambao unatokana na Mungu anayetenda kazi kati ya watu wake kwa njia ya Kristo. Mwanakondoo katika kitabu kwa mfano cha Ufunuo, kwa kweli anabeba maana hata ya kutatanisha. Ndio maana tunasema kwamba alama hiyo ya mwana-kondoo lazima tuielewe, lazima tuisome, tuitafakari, kwa sababu mwana-kondoo anaonekana amesimama kana kwamba yuko hai, lakini kumbe ana alama ya kuchinjwa. Hilo tunalisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 aya ya 6. Uchinjaji unaoelezwa hapa kwa kweli sio uchinjaji wa kidesturi, bali ni kifo kwa kutumia nguvu pale ambapo Yesu anamwaga damu yake msalabani. Kwa hiyo alama ile bado inatakiwa ibaki katika mioyo yetu kwamba tumekombolewa. Tumekombolewa kwa Kristo ambaye ni mwana-kondoo hai aliyechinjwa, mwana-kondoo aliyefufuka. Na ingawa bado kwamba hata tunapoona labda mwana-kondoo aliyechinjwa tunasema kwamba ni kama alama ya kifo, lakini ni alama wazi bado inayoonyesha kwamba sisi tumekombolewa. Tumekombolewa kwa njia yake yule aliyeteswa. Na ndio maana katika imani, katika maisha ya Kikristo tunasema kwamba Yesu alitukomboa kwa njia ya mateso na ufufuko wake, alama ambazo inaonekana sio tu katika msalaba kama tulivyoongea katika vipindi vilivyopita, lakini pia alama hiyo ni alama ya mwana kondoo. Hata mwana kondoo anabaki katika alama ya Pasaka. Mwana kondoo yule aliyechinjwa ni mwana kondoo aliye hai, ili sisi tubaki hai katika yeye.
Na pengine alama ya mwanakondoo na upatanisho vinahusiana vipi sasa?
Uhusiano upo wa karibu tu. Tunasema kwamba mwanakondoo ambaye daima amekuwa maarufu katika picha ya damu ya thamani, tunasema ni ishara ya sehemu ya hali yetu ya kiroho, lakini pia hata ni ishara ya mitume ambayo imechukua umuhimu mkubwa sana katika miaka ya karibuni, katika kama alama vile ya upatanisho. Ishara hii sisi tunapenda kuienzi katika maisha yetu, kama kielelezo cha imani yetu. Kwa mfano tufanye mwanakondoo yule ambaye anaelezwa katika kitabu cha Ufunuo. Yule mwanakondoo anawakomboa wale ambao wamepitia dhiki kuu. Anasema kwamba amewakomboa kwa damu yake. Ukweli ni kwamba amefanya njia ya kutoka kwenye kifo kwenda kwenye uzima, njia ambayo inamruhusu kila mmoja kuongozwa na Mungu, ili mradi kwamba aridhie kukombolewa pamoja naye. Basi tunaweza bado kusema kwamba katika alama hiyo ya mwana kondoo, ambaye kama tukiongea tu mwana kondoo aliyechinjwa, manake pia inatukumbusha sisi kwamba katika dunia yetu kunaweza kuwa na dhuluma. Hilo tunalisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 aya 9 hadi ya 10. Lakini hatimaye tunaweza bado kusema kwamba alama ile ya mwana kondoo inayoashiria upatanisho ni alama inayotualika sisi tuishi kwa amani. Tunasema kwamba Haijalishi kama sijui kwamba unapita maisha yako yana mapito kwa mfano ya njaa, au kwamba kuna watu wengine wanakupinga. Mwana kondoo anasimama alama ya wale ambao wanateseka lakini wanayo matumaini makubwa, ni chemchemi ya uzima. Mungu anatafuta kila chozi katika macho yao ili aweze kuligeuza kuwa matumaini mapya. Hilo tunalisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 aya ya 16 hadi ya 17. Na hatimaye tuseme kwamba mwanakondoo akiwa amepatanisha kifo na uzima katika mwili wake yeye mwenyewe, sasa kupitia damu yake anazidi kupanua bado huo wigo wa upatanisho, ili kwamba wale wote walioathirika na mifumo ya dhuluma katika maisha yetu waweze kuwa na matumaini mapya. Tumwangalie mwana kondoo, tumwangalie Kristo ili tuweze kuishi amani yake.
Na upatanisho una umuhimu gani katika historia ya ukombozi?
Kwa kweli tunasema upatanisho ni muhimu sio tu katika kukombolewa kiimani, lakini hata katika jamii yetu tunasema kwamba jamii ambayo watu wake wanaweza kupatana pale ambapo wamevutana, wamegombana, ni jamii ambayo ina uhai sana. Na ndio maana katika mila na desturi zetu nyingi kuna wazee, baraza la upatanisho. Upatanisho ni muhimu. Kwa sababu gani? Upatanisho ni mada kwa kweli ni muhimu, sio tu katika mila na desturi zetu kama nilivyosema, lakini hata katika maisha yetu ya kiroho. Na tungependa kweli kusema kwamba ni muhimu kuwe na hiyo huduma ya upatanisho. Ni Mungu anayeleta upatanisho kati yetu naye, lakini pia ni Mungu anayewezesha upatanisho kati yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kazi yetu kubwa itakuwa ni kujenga mazingira ya upatanisho, mazingira ambayo yatahakikisha kwamba upatanisho unawezekana. Na kwa sababu hiyo inafaa tuunde hizo jumuiya za upatanisho. Wazee wetu wana hayo mabaraza ya upatanisho, lakini hata sisi tunaweza kujihusisha na upatanisho hata katika ngazi ya kitaaluma. Kwa mfano, wale wote ambao wanasoma masomo ya saikolojia, hao jukumu lao mojawapo litakuwa sio tu kumuelewa mwanadamu mmoja mmoja, lakini kuhakikisha kwamba mwanadamu mmoja anakutana na mwingine kwa namna ambayo ni ya furaha, sio kwa namna ya kukasirikiana, kwa namna ya kutafutana, kuwekeana visasi. Basi katika nyakati zetu tunaalikwa kwamba tutengeneze hiyo desturi ya upatanisho, na jumuiya zitakazojikita katika mradi huo wa kuwa jumuiya za upatanisho, utaona daima kwamba zina mafanikio, zina furaha, zinatambua uwepo wa Mungu na zinaheshimu uwepo wa mwanadamu mwingine.
Mila na desturi, pia siasa na vyombo vya habari vinazungumza kila siku juu ya upatanisho. Pengine utusaidie baba, upatanisho kwa njia ya alama ya mwanakondoo una upekee gani?
Basi tuseme kwamba kuna sehemu hata nne zinazotusaidia sana kuelewa upekee wa alama ya mwana kondoo, alama ya upatanisho. Basi tuongee hizo sehemu nne za huduma ya upatanisho. Kwa kweli huduma hiyo sehemu yake ya kwanza inahusu sisi kuambatana na wale walioathirika na mifumo ya ukandamizi au unyonyaji ya jamii. Hiyo inaonyesha kwamba inahitaji subira. Subira ya nini? Inapaswa sana kumsikiliza mwingine yule ambaye amepata madhara, ameathirika, ili kwamba aweze kwanza kutuamini. Akituamini utaona kwamba pia hata anaweza kujifunua, anaweza kueleza yale maumivu yake ya zamani. Na hii inachukua muda, sio kitu cha dakika moja, ili kuweza kujiaminisha kwa mtu ambaye anasumbuka kwamba mimi naweza kuambatana nawe katika jitihada zako za kupambana na magumu, basi inahitaji muda. Kwa hiyo lakini tutenge huo muda kwa ajili ya kuhusika na watu wengine. Na mara nyingi niseme wazi kwamba kuna dhuluma na mateso mengi hata yanayotokana na uongo, watu wanadanganyana, watu wanadhulumiana. Lakini katika hatua hii ya kwanza tumesema ya upatanisho inayodai kuambatana na wale walioathirika, basi tuseme kwamba inadai uvumilivu, lakini pia inadai hata nidhamu ya kujifunza. Kujifunza mwingine yuko katika hali gani na kuambatana naye ili kwamba kwa njia ya subira Hata sisi tuweze kuwa sehemu ya mahangaiko yao, lakini kwa lengo la kuwatoa katika mahangaiko hayo. Kwa hiyo tunasema kwamba tunataka kuhusika na wale ambao ni maskini, wale ambao wana mahitaji ya pekee, ili kwamba hata wao wasibaki katika mazingira ya kuvunjika moyo, bali wabaki katika matumaini. Hatua ya pili ya huduma ya upatanisho tunasema ni ukarimu. Kwa sababu hatua ya kwanza umegundua kwamba huyu ana shida, umejitahidi kumkaribia na yeye amekuamini. Sasa huwezi kuishia hapo. Hatua ya pili ya upatanisho ni ukarimu. Sasa ufanye kitu fulani basi. Kumbe mazingira ya ukarimu yanajumuisha tena fadhila zingine, yanajumuisha kwanza uaminifu, lakini pili fadhili. Fadhili ni nini? Fadhili ni mtu ambaye kwa sababu ye mwenyewe amejiweka mbele ya Mungu, anaweza bado kutenda jambo jema kwa ajili ya yule mtu ambaye amemwamini, yule ambaye anatarajia kusaidiwa. Lazima kuunda mazingira ya usalama kwamba yule ambaye yuko katika mahangaiko ujue kwamba amejeruhika. Kwa hiyo ukarimu utamhakikishia kwamba hapa kuna usalama, huyu naweza kumwamini. Na tujue kwamba hawa ambao wameathirika na mifumo mbalimbali walipitia hata madhara ya jeuri za watu mbalimbali, pengine hata ilihusisha safari yake ya imani. Lakini kama tulivyosema kwamba akihisi mazingira ni salama, atajifunua, atakuwa tayari kushirikiana na huyo ambaye anayemkarimu. Lakini pia inadai hata mazingira ya kuaminiana. Unajua kwamba kama ukiishi na mtu ambaye umwamini, kwa mfano we waza kwamba unaishi na mtu chumba kimoja na umwamini, sawa? Utaona sasa matokeo yake. Utalazimika kila mara kubadilisha funguo za chumba, utalazimika kila mara kulala macho wazi, unahofia kwamba nikiwa nimelala naweza au akaniibia au akanijeruhi, sawa?
Akafanya chochote.
Kwa hiyo hatua hii ya ukarimu ni muhimu sana, lakini pia inajenga, inadai iko kuaminiana. Na kuna fadhila nyingi zinazodaiwa hapa, lakini tunakumbushwa juu ya utayari wa kuhakikisha kwamba mwingine anapona katika mahangaiko yake kupitia kile ambacho mimi nilikifanyia kazi, kile ambacho mimi nilikizalisha, na ndio maana ya ukarimu. Basi tumesema kwamba pia hata usalama ni upande mwingine wa uaminifu kwa wale ambao wametishiwa, kwa mfano, au walikutana na hatari mbalimbali. Wanapoona kwamba mazingira ni salama kama tulivyosema hapo awali, basi hiyo inaamsha uaminifu wa kujengana upya katika mazingira ya aina hiyo. Ukarimu pia unabeba hata hisia ya takrima. Takrima ni shukrani ambayo mtu anafanya, sawa? Ni neema ambayo hatuwezi kuipima moja kwa moja. Walatini wanasema kwamba quid pro quo. Sio haipimwi moja kwa moja, sio kitu ambacho tunakitekeleza tu hapo kwa hapo, lakini inadai wingi, tumesema, wa subira na wingi wa kuamini kwamba maisha mapya yanawezekana. Mojawapo ya mambo magumu zaidi kwa kweli katika upatanisho ni kukubaliana na kwa sababu tumetoka katika mazingira ya kwa mfano ya kunyanyaswa, ya kufanya nini. Kwa hiyo kukubaliana kwamba mwafaka unawezekana, hilo ni changamoto moja kubwa, lakini ni changamoto inayotatulika. Lakini pia tunakutambua kwamba tukitaka kuwa kutekeleza ukarimu kama hatua mojawapo ya upatanisho, tunahitaji sana kuthamini yale ambayo wengine wanayaweza. Hata yule mtu ambaye kweli utaona kwamba ameathirika na mifumo hiyo ya ukosefu haki wa jamii, hata yeye ana kitu ambacho anaweza kukufundisha. Kwa hiyo unamwendea ili kwamba hata yeye aweze kutambua kwamba mimi sio tu kwamba ni mharibifu, mimi sio tu kwamba ni mteseka, lakini ni kwamba niko tayari kutoka katika hivyo vifungo vyangu, kutoka katika kuathirika kwangu katika haya matukio ya mbalimbali ya kijamii, kwamba kurekebishana kunawezekana. Na hivyo basi hata tutakapotamka haki, ni haki ambayo yule anayetenda ukarimu alishaionja, anataka sasa kumshirikisha yule ambaye bado yuko katika vifungo vya mahangaiko. Kwa hiyo basi upatanisho daima unakuja kwa namna tofauti, lakini daima utakapofanikiwa utamshangaza. Utamshangaza yule ambaye anayetekeleza huo ukarimu, na utamshangaza yule ambaye anayekarimiwa. Na tuseme kwamba ndio maana tunaweza hata kusema kwamba Katika maisha yetu ukarimu tuwatendee wageni, tuwatendee wale ambao wanapata shida, ili kwamba tuwajengee mazingira ya kuaminiana, ya fadhila, ya usalama kama tulivyosema. Hayo yote yatatusaidia sana katika maisha yetu binafsi, lakini yatasaidia hata katika jumuiya pana ambayo inayoishi katika nyakati zetu.
Asante. Tukizidi kusonga mbele msikilizaji, na baba anaendelea kutuelezea juu ya alama ya mwana kondoo. Kumbuka kwa siku hii ya leo tunajifunza juu ya tasaufi ya damu azizi na alama zake, ambapo basi tulianza na alama ya kikombe na kwa sasa baba anaelezea juu ya alama ya mwana kondoo. Nazidi kukualika kutuma swali lako kupitia nambari ya ujumbe mfupi ya 0735787820. Baba, nikirejea kwako na hatua ya tatu na ya nne ya upatanisho, alama hizi za upatanisho ni zipi?
Tumeshasema kwamba kwenye upatanisho alama ya kwanza ni kuambatana na yule ambaye ameathirika. Jambo la pili tumesema kwamba inafaa sana tuwe wakarimu kwa huyo ambaye tunataka afikie upatanisho. Hatua ya tatu kwa kweli ni kuunganisha tena. Kwa sababu gani? Katika maisha ya yule ambaye ameathirika na mifumo mibaya ya jamii au ametendewa visivyo, maisha yake anaona ni kama vile vipande vipande. Kwa hiyo jukumu la mtu ambaye anayestawisha upatanisho ni kujaribu kuunganisha vile vipande ambavyo huyo mwathirika anavihisi vya maisha yake, ili kwamba aanze kuona sasa kwamba mimi sio kwamba ni yule niliyetengwa na jamii, lakini mimi ninayekaribishwa katika tena ushirika mzuri na jamii yangu. Na kuna mifano mingi tu inayoendelea katika jamii yetu ambapo unyanyasaji wake unaweza kupelekea kwenye maisha hayo ya vipande vipande. Mtu anahisi kwamba maisha yake yametawanyika kiasi kwamba hawezi tena kuyaleta pamoja. Lakini lazima tuhimize kwamba kwa kweli kuunganisha upya ni kukomesha tena kutengwa kwa mtu fulani. Lazima tuseme kwamba vurugu hata kama zilijitokeza, chuki zikajitokeza katika maisha, sisi tunalo jukumu bado la kuweza kuunganisha hivi vipande kama tulivyosema. Tutakuunganisha vipande vya maisha ya mtu kunasaidia kuanzisha upya ukweli wa maisha. Kunasaidia hata kuonyesha kwamba maisha yana thamani isiyo na kifani, kwa sababu ni zawadi ya Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wake, na sura na mfano huo ndivyo ambavyo vinavyopaswa vishamili daima. Tunaposema kwamba alama hii ya tatu ya upatanisho, sehemu ya tatu, lazima kwamba tuweze vipande kuviunganisha, tunachomaanisha ni tunalenga kwenye majiundo mapya ya tunajenga uaminifu mpya katika maisha ya mtu. Ni kwamba upatanisho tunamhakikishia kwamba utawezekana kwa sababu maisha yako sio vipande tena. Maisha yako yameunganika ndani mwako, lakini yameunganika na yale ya jamii. Hatua ya nne ya upatanisho tunasema kwamba ni kuagiza, yani ni mwaliko tunaopata toka kwa Mungu au kutoka kwa yule mtu yeyote yule ambaye alishiriki, alistawisha upatanisho kati yetu. Tunasema katika hatua hii kwa kweli sisi tutaunganishwa. Tukiunganishwa tunasema kwamba kumbe hapo sasa tunagundua wito wetu. Sisi Mungu ametuita kuwa wajumbe wa upatanisho, na kwamba upatanisho unaweza kutendeka hata kwa njia ya tume nyingi, lakini upatanisho mzuri unatendeka pale ambapo mtu anachukulia kama wito wake kupatanisha wengine, baada ya kwamba yeye hata katika maisha yake hata yeye alishapatanishwa. Amepatanishwa na nini? Tumepatanishwa kwa mfano na Mungu kwa njia ya Kristo. Na kwa sababu hiyo nachukua basi ni wito wangu wa msingi kupambana na mifumo ile yote inayotenganisha watu, inayoleta migogoro kati ya watu, na kuweza basi kufikia tena maridhiano. Lakini pia kwa nyakati zingine tunalazimika hata kujenga vikundi vya upatanisho. Katika mambo ya siasa na serikali wanasema kwamba kuna kitu sehemu akikwenda vizuri tunaunda tume. Katika maisha ya kiroho hatuiti tume kama tume, lakini tunasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa mtu kuungana na mtu mwingine au jumuiya ndogo ndogo na jumuiya nyingine ili kuweza kuleta upatanisho kati ya watu au katika hata vikundi vya watu katika jumuiya yenyewe. Tuseme basi kwamba tunaposema damu iliyomwagika msalabani, Tunasema ni damu ambayo inayofanya amani, na ndio maana hatua hizi nne tulizozitaja za upatanisho zinawezekana kwa sababu Mungu anatutaka tuwe vyombo vya amani. Wale ambao kwa hiyo waliopitia dhiki wanaweza bado kuosha mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo. Mwana-kondoo anaashiria hatua hii ya mwisho ya upatanisho. Damu ya upatanisho ya Kristo kwa kweli inatufunulia mengi, lakini inatufunulia Mungu aliyetoa huduma kati yetu, huduma ya kutupatanisha naye, huduma ambayo inayokuwa mwaliko sasa kwa kila mwanatasaufi wa damu, kwa kila mtu anayetambua kwamba alipatanishwa aweze hata yeye kushiriki jukumu la kuwapatanisha watu wengine.
Asante sana msikilizaji. Basi kwa muda huu naomba nigeukie upande wa jumbe zako. Kama kuna swali lolote lililoulizwa huku, basi baba aweze kutujibia na kutusaidia basi pale ambapo pengine utakuwa hujaelewa vema. Na kupitia nambari ya jumbe mfupi ya 0735787820, 0735 787820. Anasema haya basi, ngoja niendelee kuangalia hapa jumbe fupi zenye maswali. Haya, anasema anaitwa Kiliboy kutoka Itigi. Anasema swali lake, vipi sisi Wakatoliki Yesu kwetu ni Mungu ama ni mtume? Maana kuna watu wanasema kuwa sisi tunamwabudu Yesu, hivyo inakuwaje? Karibu baba, ingawa swali hili basi lipo nje ya mada, lakini unaweza kutusaidia.
Basi haina shida kwamba tumuelewe huyo Kiliboy, tutumai kwamba huko Itigi asiwa na wakilu watu, bali iwe tu ni jina ambalo ameliita.
Ndio.
Tuseme kwamba Yesu sisi katika imani ya Kikristo, imani ya Kikatoliki tunamwabudu, na kumwabudu tulishasema kwamba ni sifa ambayo anastahili Mungu. Yesu kwetu katika kanisa Katoliki sio tu yule ambaye aliyetumwa na Baba, kwa tukasema kwa hiyo tukamuita mtume. Hapana. Yeye kweli kwamba katika unyenyekevu wake alitumwa na Baba, lakini sio tu mtume, bali yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana ambaye anayestahili kuabudiwa. Na kwa hiyo tukiweza kumwabudu Kristo tumemtendea haki yake. Watu wa dini zingine watakuwa na namna yao ya kumchukulia Yesu, lakini kwa Wakristo na hasa Wakatoliki turudi katika hiyo desturi nzuri tu, lazima tumwabudu Yesu. Na ndio maana katika zile kwa mfano alama alizoziita huu ni mwili na damu yangu, vile tunaviabudu. Hatuvitolei tu heshima zile ya kawaida ambayo si mimi ninaweza kumheshimu mjomba wangu. Hapana, Yesu na katika alama zile zake zote ambazo alizihusianisha na nafsi yake na tendo la ukombozi, tunamwabudu kupitia hata alama hizo.
Anasema anaitwa Idi Haruna kutoka Itigi. Swali lake, hivi Mayahudi ni wale waliomsulubisha Kristo au ni miongoni mwa Wakatoliki wenyewe?
Basi tuseme kwamba tukio la kumsulubisha Yesu tulishasema wakati ule wa Juma Kuu kwa mfano, kwamba inahusisha watu wengi sana waliosababisha Yesu asulibiwe. Wayahudi wanahusika nini? Wayahudi ndio ambao walikuwa wanadai kwa Pilato, waliodai kwamba asulibiwa. Kwa hiyo kwa kudai hivyo tunasema pia kwamba walihusika kumsulubisha Yesu. Lakini tendo lenyewe la kumsulubisha watakamilisha wale askari wa Kirumi ndio watakaompeleka msalabani. Lakini kwa namna ya kiroho na kwa namna ya kiimani tunasema kwamba hata sisi wanadamu kwa dhambi zetu tulimsulubisha Yesu, kwa sababu bila hizo dhambi Yesu asingeenda msalabani. Kwa hiyo basi hata katika maisha yetu ya kila siku mwaliko tulionao ni huo kwamba tusimsulubishe Yesu kwa dhambi zetu, kwa makosa yetu mbalimbali, bali kwamba pale tunapomuona msalabani amesulubishwa, iamshe ndani mwetu kwamba Mungu ametupenda na tuzidi kuishi kadiri ya wana wa Mungu wanaopendwa. Kwa hiyo tutajitahidi kupambana na uovu, tuishi katika wema.
Asante. Naitwa Eunisi kutoka Itigi Tambukareli. Anasema amesema kikombe kinaleta kumbukumbu au baraka. Kinaleta kumbukumbu gani?
Kikombe tukikiona tuna katika jamii zetu ukikiona kwa mfano utasema kwamba kumbe hapa nina Nina chombo kinachoweza kuchota kitu fulani, ninacho chombo ninachoweza kunywea kitu fulani, kinakumbusha kitu fulani, action fulani ambayo tunayofanya katika maisha. Lakini katika sasa imani, tena imani ya Kikristo Kikatoliki, si tukiona kikombe kinatukumbusha kwamba lazima kuna damu iliyomwagika na ambayo katika hata utamaduni wa kanisa mara kwa mara utaona hata picha zingine utaona kwamba kile kikombe kinachokinga damu inayomwagika msalabani ni kikombe ambacho sisi tunapewa kushiriki. Kushiriki kikombe cha Kristo kinabaki kuwa kwamba tunashiriki mateso ya Kristo, tutashiriki hata kifo chake tunapotoa ushuhuda wetu wa maisha, lakini zaidi sana kwamba tutashiriki hata ufufuko wake. Na ndio maana tulinukuu yale maneno ya Yesu aliyesema kwamba sitakinywa tena kikombe hiki hadi katika uzima ambapo yeye atajumuika na wale wote waliojibidisha kuishi njia ya Bwana, watashiriki naye kikombe hicho katika uzima mpya. Kwa hiyo kinatukumbusha mambo kadhaa, lakini pia kinatuamsha tuwaze maisha yajayo pamoja na Kristo.
Asante. Naitwa, yanasema alikuwa anauliza mada inasema anayetoa hukumu katika hukumu bila shaka ni hukumu ni Mungu. Mbona duniani kuna anasema mbona duniani kuna sekta fulani zinatoa hukumu? Je, hukumu kwa Mungu inatambulikaje? Yeye ni Suma Itigi mjini. Naona watu wa Itigi wamechangamka kweli kweli.
Basi tunazidi kuwashukuru wasikilizaji wetu kutoka Itigi. Inaonyesha kwamba kweli redio inasikika na watu wanapenda kufahamu mambo ya kiimani. Basi ni kweli kwamba katika maisha yetu ya kawaida tunasema kwamba kuna hukumu zinazoendelea, na hukumu hizo tunaweza kuwaza tu labda zinazotolewa na mamlaka, kwa mfano zile za mahakama, lakini pia hata labda hukumu unaenda mtu anakushtaki polisi, kwa hiyo polisi mara moja anakukamata, anaanza kukupiga viboko hata kabla hajaanza kukuhoji. Hizi ni alama za hukumu ndogo ndogo. Lakini katika hukumu ndogo ndogo tunafanya hata sisi tukimuona tu mtu fulani yuko kwa namna fulani, kwa mfano nywele zake ziko vibaya vibaya, mtu tunasema kwamba huyu ni jambazi nini, sio? Ni aina ya hukumu. Mimi nikiangalia kitu fulani na kisema kwamba hiki kitu ni chekundu, hiki kitu ni cheupe, hiyo pia ni alama ya hukumu. Kwa hiyo utaona kwamba kuna mtiririko wa hukumu zinazoendelea katika nyakati zetu. Lakini sasa tunapoongea juu ya hukumu ya Mungu, tunachomaanisha ni nini? Kwa mfano, kama huyo msikilizaji alipata fursa ya kusikiliza injili injili tulizokuwa tunasoma siku hizi, basi tumesikia kwa mfano katika Injili ya Mathayo sura ya 13 kusema kwamba ufalme wa mbingu ni kama wavu unaovutwa uliowekwa kwenye maji, sasa unavutwa, unakuja na vitu mbalimbali. Lakini basi pale Yesu anasema kwamba kutakuwa na uchambuzi. Wale samaki wazuri watawekwa kwenye kapu zuri, lakini wale ambao ni wabaya watatupwa. Hicho ni kielelezo cha hukumu. Sasa hukumu, tunapoongea hukumu ya Mungu ni hukumu ya aina gani? Daima tunasema kwamba Mungu anatenda kwa mapendo na kwa huruma, sawa?
Ndiyo.
Ni kweli kwamba matendo yetu ya kila siku yanatupatia nafasi ya pekee mbele ya Mungu, lakini Mungu daima anatenda kwa huruma na anatenda kwa mapendo. Na kwa hiyo hukumu ambayo itakayotupata mbele ya Mungu, tulishasema tena kwenye vipindi vya awali, mtu asije akafikiri kwamba siku ya hukumu Mungu eti ataweka pale kiti chake kama anavyofanya jaji au hakimu tunayemfahamu, alafu askari atakuita, ataita njoo hapa, labda umefungwa pingu au la, alafu aseme kwamba wewe utaenda mbinguni au motoni.
Moja moja.
Hapana. Mungu ameweka kanuni yake katika roho zetu. Tunaposema dhamiri inafanya kazi ndani mwetu, ndiyo ambayo ni kielelezo cha hukumu itakachokuwepo, sawa?
Ndiyo.
Mimi katika maisha ya mwanadamu binafsi, yeye ndani mwake anajua tayari kama amedumu katika wema au amedumu katika ubaya, amekosea au ametenda mambo mazuri. Na kwa hiyo hata ninapokufa tu, roho yangu tayari inajua inakostahili kwenda, sawa?
Ndiyo, ndiyo.
Sasa Mungu kwa huruma na mapendo yake ataweza kuitendea roho kwa kadiri ambavyo tulivyojibidisha, lakini kwa kadiri hasa ya hiyo namna yake ya kimungu. Tunasema kwa Kiingereza God's providence, kwamba inatutunza sio tu katika maisha haya, lakini itakuwa pia hata ni nyenzo inayotumika katika hukumu ya ulimwengu, hukumu ya wanadamu.
Asante. Naitwa Anthony Emmanuel kutoka Chikuyu. Swali lake ni kwamba ukiwa unaomba ukawa unaomba kwa sauti ni kama kelele?
Kwa kweli kwanza huyo msikilizaji wa Chikuyu tumwambia wasalimu wale jamaa zetu wa Chikuyu na asiwasahau hata watu wa Mbwasa.
Hii Chikuyu ipo Manyoni eh?
Ndio, watu wa Mwiboho, watu wa Makutupora, watu wa Chibumagwa, uwasalimu.
Ndio.
Lakini basi kuomba, tunasema kwamba kuna kuomba kwa Mungu kuna namna nyingi sana. Kuna mtu anaweza kuomba katika ngazi yake binafsi, anaweza kuomba kama jumuiya, anaweza kuomba kimya kimya, na anaweza kuomba hata kwa sauti. Lakini basi katika kuishi kwetu tunaishi katika jamii, na ndio maana tunasema kwamba isije ikawa kwamba kuomba kwako kukawa fujo kwa mwingine. Kwa hiyo kama mko watu wawili watatu mkajifungia mnaomba kwa sauti ambayo haisumbui watu wengine, haina shida. Lakini wewe ukaibuka tu, ukajikuta unaenda hapo Chikuyu, hapo madukani hapo, unaanza kuomba kwa sauti kubwa, Mungu nijalie nini, hapo sasa unasumbua watu. Lakini basi tumia namna nzuri ya kuomba. Kuomba tunasema kwamba ni sala, ni muunganiko kati yako na Mungu. Sasa kwa nini tena umsumbue mwingine? Basi hata tutakaposali kwa pamoja tunaweza kuomba kwa sauti, kwa sababu kwa mfano tutaimba wimbo fulani, tunahakikisha kwamba ule wimbo usimsumbue mwingine na unatumia maneno kweli ya kiimani, maneno ya sala kwa Mungu.
Haya, baba, maswali yanayokuja hapa karibia yote hapo nje ya mada ambayo tumezungumzia, lakini
Karibu kama tuna muda tuendelee kuyajibu.
sawa basi niulize haya. Kuna hapa kuna ubatizo ni ishara ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Sasa mbona tunabatiza kwa kunyunyiza maji kichwani wala sio kuzamisha? Anaitwa Nora kutoka Miuji.
Ubatizo unavyotendeka katika namna zake mbalimbali, kweli moja ya ashirio ni kwamba sisi tunakufa pamoja na Yesu pale ambapo katika desturi kwa mfano ya zamani ilikuwa kwamba hata kanisa Katoliki lilikuwa linahimiza kuzamisha watu katika lile bikila katika bakuli la ubatizo tuseme. Iliashiria hicho, lakini sio hicho tu. Ubatizo unaashiria mambo mengi sana. Unaashiria neema ambayo Mungu anamjalia mtu, unaashiria maisha mapya ambayo mtu anajaliwa. Na kwa hiyo basi maji ya utakaso yanabeba hizo alama zote, na hata sehemu zingine hatukatazwi kubatizwa kwa kuzamishwa kwenye maji. Tunaweza hata kuzamishwa, lakini pia katika vipindi tulivyofanya hapa vya katekesi hapa katika studio yetu tumezidi kuhimiza kwamba neema kubwa ya ubatizo haitokani tu na yale matendo sisi tunayotenda. Neema ya ubatizo inatokana na Mungu mwenyewe. Mungu anatenda kupitia yale maji ambayo muamini anamwagiwa. Mungu anampa neema mtu hata anapozamishwa. Kwa hiyo kwa Wakristo na hasa Wakatoliki, ushauri wetu daima zaidi, usichukuliwe na upepo wa wale ambao hawaelewi maana ya alama na ishara tunazozitumia katika maadhimisho ya kanisa.
Sawa, anasema Mapendo Kakandahani daima, kwa majina anaitwa Bosco Dino, anasema nikipenda nimuite Baba Provincial, anatokea parokia ya Veyula Dodoma. Anauliza, je, kwa nini Yesu alimtumia mwana kondoo na sio mnyama mwingine?
Tuseme matumizi ya mwana kondoo itakuwa sasa hapo inategemeana na hata mazingira aliyoishi. Tunatambua kwamba Yesu alizaliwa, alikulia na alifanya utume, hata kifo chake anakufa katika mazingira ya Kiyahudi. Na basi kwa Wayahudi toka nyakati zile za kina Ibrahimu, kina Isaka, kina Yakobo, japokuwa walikuwa wanafuga wanyama wengi, lakini mnyama ambaye alikuwa anatumika kwa sadaka kwa Mungu daima ilikuwa ni mwanakondoo. Na basi nyakati fulani ambazo Mungu akitambua pia kwamba sio watu wote labda walikuwa na kondoo, utaona kwamba anapowaagiza kwa mfano damu ya mnyama aliyechinjwa ndiyo ambayo itakuwa ni alama ya wana wa Israeli kutoka nchini Misri, utaona kwamba anasema basi wanaweza kutumia damu ya mwana kondoo au damu hata ya wanaweza hata kuchinja mwanambuzi, lakini katika desturi ya Kiyahudi kondoo ndiye aliyetumika zaidi. Kwa sababu gani? Kondoo, sijui kama ninyi mmewahi kuona kwamba kondoo anapochinjwa anafanyeje. Wakati ambapo wanyama wengine wengi wanapochinjwa wanafanya fujo, kondoo anaweza hata kwenda kukinga kisu ili kimkate. Kondoo ni mnyenyekevu, ni mpole, na kwa hiyo hiyo ndio ni alama ambayo hata tunayesoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi anapoelezea juu ya Kristo kwamba alikuwa mtii na mnyenyekevu mpaka mauti, na ndio maana alama hiyo mwana kondoo inatumika. Lakini basi Mungu angeweza kuchagua kutumia, Yesu angeweza amua kutumia alama nyingine nyingi, lakini basi kwa sababu ya mazingira na desturi zake alitumia ile alama iliyozoeleka. Kondoo walikuwa wanafugwa, lakini pia kondoo walikuwa ndio wanatumika kama mnyama wa sadaka kwa Mungu.
Hapa kwenye kondoo, pamoja na kumfahamu kondoo, lakini siye kujua kwamba ni mnyenyekevu kiasi hicho. Sawa basi, huyu anasema Kristo Tumaini letu Desderi Gwaltu kutoka Manyemba Chamwino anasema jamani, natuelimisha, mada ya leo ni nzuri, Mungu awabariki. Ametulia kwa kusikiliza Mwangaza. Asante sana kwa kuelimika na mada ya leo baba, na naona muda pia unatutupa mkono, pengine tu utuhitimishie kwa kile ambacho haya, kabla sijakupa nafasi ya kuhitimisha, nisome swali moja hapa limenifikia. Anasema habari kaka zangu njema. Swali lake, napenda kujua hivi shetani alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu? John Nyerere kutoka Gurungu.
Kwa kweli tunapoongea swala la shetani daima pia hata tulihusianishe na picha ambayo inayosigishana. Tunasema kwa mfano shetani na malaika, sawa eh? Katika historia ya wokovu tunaambiwa kwa mfano kulikuwa na malaika, Mungu aliumba malaika wema, sawa? Basi lakini katika wale malaika wema kuna wengine wakatamani zaidi kufanana na nani? Na Mungu, na kwa hiyo wakaasi, ndio wakawa nini?
Ndio.
Mashetani. Basi kwa hiyo hiyo lugha ya shetani inatumika kwa kweli ni kielelezo cha uovu, ni kielelezo cha kwenda kinyume cha Mungu. Na kwa hiyo basi inawezekana hata kati yetu wanadamu wakati fulani tukawa waaminifu kwa Yesu, kwa Mungu, na kwa wakati huo basi tunakuwa na desturi, tabia zote za malaika wema. Na nyakati zile zote ambazo tunadumu katika ubaya, katika dhambi, basi tunafanana na shetani kwa namna fulani. Mwaliko tunaopata daima wa kiimani ni kwamba tutoke katika njia mbaya, turudi katika njia ya Mungu, katika njia njema, tuache ushetani, turudi katika umalaika. Huo ndio ni mwaliko wa kiimani. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa kifupi tuseme hata wale ambao walimfuata Yesu waliweza kwa nyakati fulani kuziendea njia ovu, kama vile kwa mfano Yuda alikuwa ni mtume wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu, lakini baadaye Yuda Iskarioti anafanya kitu fulani ambacho tunaweza kukiita ni cha kishetani, kumsaliti mtu na hasa mwana wa Mungu ni tendo la kishetani. Kwa hiyo basi msikilizaji wetu awe na amani kwamba katika wale wanaoishi, iwe watu au wanadamu, wanaweza kuishi njia nzuri au mbaya. Njia nzuri wanafananishwa na malaika na njia mbaya wanafananishwa na shetani.
Asante sana. Tumridhishe msikilizaji, anaona shauku kweli kweli. Na haya leo watu wa salamu wale tatuzuia kidogo kiladhi kwa sababu muda na umetutupa mkono. Tuhitimishe na jumbe ambazo za maswali. Mapendo daima, naitwa Katekista Samuel Mahana kutoka Zanka. Je, kwa nini sadaka ya Kaini hakupokelewa na nadhani haikupokelewa na sadaka ya Abeli ikapokelewa? Au sadaka ilikuwa ni kutoa mnyama tu?
Basi tuseme kwamba dhana yote ya sadaka ni kwamba sadaka ni kitu ambacho mtu anapokitoa, anakitoa anapokitoa kwa moyo na anapokitoa kwa Mungu, bila masharti yoyote, yani kwa unyenyekevu wake, ile sadaka Mungu anaipokea. Na ndicho kitu ambacho kilichokuwa kati ya Abeli na Kaini. Sio kwamba labda Mungu atapokea tu labda zawadi nini, sadaka ya mnyama aache ya mazao, au apokee sadaka ya mazao aache ya wanyama. Sio hicho.
Kilicho cha msingi katika sadaka yote tunayokitoa ni moyo wa kutoa, lakini pia kile kitu kiwe chetu. Mimi najaribu kuwaza kwa mfano, mimi hata kama nina nia ya kutoa sadaka kwa Mungu, nikaenda nikaiba afu nikatolee sadaka, sadaka ile ni ya dhuluma, ni kwa hiyo Mungu hataipokea. Lakini basi tuzidi bado kukumbushana kwamba sadaka zetu ziwe ni za moyo na tuwe na uhakika sadaka za aina hizo Mungu atazipokea, haijalishi kwamba ni mazao au ni mifugo.
Nihitimishe na swali moja sasa kabla sijakuruhusu kuweza kuhitimisha kile ambacho nitamani tuache nacho. Anasema Kakandahani Kristo namwambia tumani letu. Yeye anaitwa Maria Petro kutoka Kisasa. Swali ni kwamba ni dhambi gani nikitenda na kuwa nimemkufuru Roho Mtakatifu?
Tulishasema tena katika vipindi vilivyopita kwamba jamani, sisi tumeumbwa na Mungu, tunategemezwa na Mungu na tunapaswa kusafiri kuelekea kwa Mungu. Sasa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ipi? Pale ambapo mwanadamu atasema kwamba yeye hahitaji tena msaada wa Mungu. Akisema hivi hahitaji tena msaada wa Yesu, kukataa kusaidiwa, kuongozwa na Mungu, hapo umemkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye anaye jukumu lile ambalo Yesu alituambia kabla ya kupaa kwake mbinguni kwamba atakuja Roho Mfariji, sio tu mfariji, lakini yule ambaye atakayewakumbusha njia zile zote za Bwana, atakayewakumbusha mafundisho yale yote ambayo ye mwenyewe Yesu aliyafundisha, alitaka kuyatekeleza. Kwa hiyo basi tusimkane Mungu na njia zake, kwa sababu tutakuwa tumeingia katika hiyo dhambi ya kukufuru.
Haya, jumbe fupi zinazidi kuingia, lakini msikilizaji basi tutatuia radhi maswali ambayo yanaendelea kuingia hapa tutachukua basi tutakuja kuyajibu kwa kipindi kijacho. Baba, hitimisha kwa kile ambacho basi ulitamani uweze kutuacha nacho.
Basi leo kwa kweli tumehitimisha kujifunza juu ya hizo alama symbols za tasaufi ya damu. Awali Jumanne iliyopita tulishaongea juu ya agano na msalaba, na leo tumeongea juu ya kikombe na mwana kondoo ilicho alama ya upatanisho. Hizi ni alama muhimu sana na zinafungua fursa nzuri sana katika imani kwetu. Na tungeweza bado kutaja kwa mfano kile ambacho mwenye heri au Mtakatifu Maria De Mattias alisema alipokuwa anaongea juu ya damu na hizo alama zake. Alisema kwamba ni matumaini yangu kwamba wakati ambapo tumekaa pamoja tunaweza bado kusaidia kuleta ule utaratibu mzuri wa mambo ya kimungu ya mwana wa Mungu anayekuja kuyasimika kati yetu hapa duniani kwa njia ya hiyo damu yake ya kimungu. Alama hizi za tasaufi ya damu ni alama ambazo kama sisi katika imani yetu tukiweza kuzitafakari, tukiweza kuzitumia, zitatusaidia hata kupata manufaa mengi pamoja na uokovu.
Asante sana baba, nikutakie mchana ulio mwema zaidi.
Asante, shukrani kwenu watangazaji, na heri na baraka nyingi kwa wapendwa wetu wasikilizaji.
Asante sana, nikutakie mchana mwema.
Asante na mbarikiwe.
Amina. Asante sana.